Renovation plus one ground. Kwa hiyo akapewa hicho kibali kwa ajili ya renovation. Sasa tumekuja kuangalia tunaona hii haitakiwi. Kwa hiyo tayari tumeshamsimamisha ujenzi.
Aliomba kibali cha renovation.
Renovation, yes. Renovation plus one ground. Si ndio afisa ujenzi? Yeah, renovation plus one ground.
Hiyo kopi ya kibali iko wapi?
Inashika.
Kopi ya kibali iko wapi?
Mheshimiwa Waziri, kwa sababu tulivyopigia simu kwa haraka tukaja, hatukuwa na kopi ya kibali. Tulivyosoma kibali ndio tumewapigia simu kule ofisini watafute sasa jalada lililotoa kibali maana la 2022 ili tuone kibali.
Renovation plus what?
Plus one floor.
Pale kwenye mpango imeandikwa plus one.
Floor.
Ah, nyie kibali mlichotoa ni cha nini?
Kama alivyosema Ramla hapo, bado tunatafuta hicho kibali husika kwa sababu ni cha mwaka juzi.
Kwa sababu hapa ni ground plus one kwa mujibu wa mpango wa uendelezaji.
Yes. Yes.
Ground plus one.
Yes.
Kwa kama renovation sasa, kama umempa kuna mtu ametoa floor zaidi ya juu, maana yake yeye ametengeneza mpango wake mpya wa uendelezaji.
Lakini pili, kibali cha mwaka juzi kijakuwa kiko operate leo.
Hicho kibali kimeuishwa.
Ndio maana tumeomba file, tumemwandikia huyu call note ya kumsimamisha, lakini pia tumeomba kule file, tumemwambia mpaka Jumaa ngapi awe ameshafika ofisini ili tupitie vitu vyote vile. So far tumemwambia simamisha kila kitu, sisi tunafuatilia na faili yetu tuone kibali tulikitoa kwa lini, exactly lini, na kilikuwa kinampa ruhusa ya kufanya wapi mpaka wapi.
Sasa kamishna, huku Msasani Peninsula kuna mpango wa uendelezaji. Kumekuwa malalamiko mengi. Hili ndilo eneo ambalo wanakaa na wenzetu mabalozi wanaoziwasilisha nchi zao hapa nchini. Kwa hiyo hili eneo ndo lina sura ya nchi yetu. Wanaoishi hapa wamekuwa na malalamiko mengi ya juu ya matumizi ya ardhi na mpango wa uendelezaji. Viko viwanja vya makazi vinafanya biashara, viko viwanja vinafanya mabiashara ya usiku na makelele, na yenyewe sio utaratibu wa matumizi ya ardhi. Mliona kule Arusha yule mtu anafuga nguruwe kwenye makazi ya watu, sio sahihi. Anayefuga nguruwe kwenye makazi ya watu na huyu anayefanya matumizi ya biashara ambayo haipo kwa mujibu wa mpango wa uendelezaji, na wewe unaojenga jengo la makazi ya watu wengi kwenye maeneo ambayo yana makazi ya watu wachache, wote wanakosea. Mkishaliua hili eneo, maana yake mnafika wakati watu wa ardhi tunaenda kuua diplomasia ya nchi yetu, sababu anapolalamika balozi wa nchi, maana yake analalamika kwa niaba ya nchi yake. Yako maneno ambayo naweza kusema sio rasmi. Wako baadhi ya mabalozi wanafikiria hata kufunga balozi zao kwenda kuhamia Nairobi, kwa sababu angalau watapata maeneo ya makazi. Sasa hebu fanya kazi moja Ramla, kwanza hapo umesimamisha, lakini fanya kazi ya ukaguzi wa huu mpango versus kilichoko huku Msasani.
Sawa sawa.
Niandikie taarifa. Nadhani 2 weeks zinatosha. Kila sehemu ya mpango kwamba bwana ngoja nipitie kala ili nisiweze kuuliza. Lakini mimi najua mpango kabla hajafika hapa Dar es Salaam. Mpango versus kilichofanyika.
Tuendelee.
Lakini mwelekeza vile afisa mpango miji wa mkoa kwamba mnaposema use group D makazi na biashara, hebu kwenye maandalizi ya GN mpya mwende mka clarify biashara ipi kwenye makazi hayo.
Biashara ipi?
Ni bora muwe na A mpaka Z, lakini mna specify ili mtu ajue kabisa mimi use yangu ya title deed hii ni hiki. Kuna mtu akaambiwa biashara, kama ujifanyia biashara naona inafaa, akaenda karaisha wenzake. Sasa ziko naambiwa, mimi sio mtembeaji wa usiku, naambiwa ziko klabu za usiku mtaa wa Chole huyu, watu hawalali, kelele usiku kucha, wakazi wanachukia makazi yao, magari yanapakiwa paka kwenye maeneo ya watu. Wakiamka asubuhi wanakuta uchafu wa aina zote ambao siwezi hata kuutaja kwenye maeneo yao ya bustani. Sasa hatuwezi kuwa na kila eneo linatumika kwa mtu vile anavyojisikia yeye. Kwamba leo mimi nimeamua nina ground plus one kwa mujibu wa mpango, nimepata mteja wa floor nyingine mbili juu najiongezea. Wakati jirani pale anajua hapa kuna mpango wa uendelezaji. Toka mpango huu upitishwe mwaka 2008 ilipaswa kila mtu azingatie mpango wa uendelezaji. Lakini imeenda hatua moja zaidi kwenye ile regulation ya kutoa matumizi ya ardhi, basi matumizi yawe specific. Biashara ya mgahawa wa chakula, biashara ya duka, mtu ajue.
Ili unavyotengeneza bana, lazima kwenye makazi yote kuwa na aina fulani ya biashara ili kuweza ku complement matumizi ya wale wakazi wa eneo lile. Kwa hiyo ikawa biashara supermarket, hiyo supermarket ikawa liquor store, liquor store ikawa bar, bar ikawa klabu ya usiku, watu wakakesha kwenye maeneo ya watu. Kwa nadhani hizo wiki 2 labda za kutosha, lakini huyu mwambie asimame. Yaani sina hata nia nyewe kupitia kibali chenu, sababu kibali chenu kiko nje ya huu mpango na kibali chenyewe nacho ni batili, na kibali chenyewe unasema cha mwaka 2022 kama kimeuishwa. Ningependa kuona hizi nyumba zinarejea kwenye mpango wake kama huu, na ndicho kipimo cha utendaji wako wewe wa kazi. Sawa sawa? Haya.